Napozungumza ibada ya kweli mbele za Mungu ni mambo ambayo ni ya msingi. Sikiliza, ibada ya kweli mbele za Mungu ni ile ibada inayotoka kwa moyo mtiifu na wa dhati. Ichukue hiyo. Napozungumza ibada ya kweli, namaanisha ile ibada inayotoka kwa moyo mtiifu, moyo mtiifu na wa dhati. Nataka tutoke kwenye zile ibada za kawaida, ibada iliyojaa mazoea. Maana kuna watu wanaabudu kimazoea, si kwa dhati ya moyo, si kwa kujitolea kweli kweli. Na hiyo imekuwa changamoto katika siku na nyakati tunazoishi mimi na wewe. Wengi huabudu katika mazoea, katika hali ya kawaida, na wakisema wameokoka, wakisema Yesu ni Bwana, lakini si kwa dhati. Wananena kwa midomo, wanazungumza katika hali ya kawaida, na Mungu hawezi kuhudhuria kwenye ibada za namna hiyo. Unaposoma Mathayo, soma Mathayo 15 pale mstari wa 8. Yeye mwenyewe Yesu anazungumza kwamba wako watu, anasema watu hawa wamekusanyika, watu hawa wanaendelea na ibada, watu hawa wamevaa vizuri, watu hawa wamepigiwa vyombo, watu hawa wanaimba, watu hawa wanamtukuza. Lakini anaeleza Yesu mwenyewe, hajaficha, hajaficha. Kwenye Mathayo amezungumza Yesu mwenyewe 15, unaposoma ule mstari wa 8, ameeleza watu hawa huniheshimu kwa midomo, ni watu wako kwenye ibada. Ameona mwenyewe hao watu wamekuja, ni watu wanaoniheshimu, lakini heshima yao ni kwenye eneo la midomo tu. Lakini akasema ila mioyo yao iko mbali nami, hawajanipa mioyo, wananiheshimu kwa midomo yao, wananipenda, wanaongea wananipenda, wakitoka ukitembea huko na huko wanaonekana kama wacha Mungu, lakini eneo la moyo ndio eneo lenye changamoto, kwamba mioyo yao wameninyima, hawanipi mioyo, wananiheshimu kwa midomo, wanajitahidi katika mambo ya kawaida ya nje, na ukiwaona katika hali ya nje utawaona ni wacha Mungu, utawaona ni watu wanaosafiri, waliookoka, waliokombolewa, ila yeye achunguzaye mioyo anajua nia ya ndani, anauona moyo wa ndani, anakutazama jinsi ulivyo. Sikia, anasema mstari wa 9, nao waniabudu bure. Hii ibada ambayo anasema hao watu wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Lakini watu hao pia waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwenye mafundisho wapo wanafundishana, wanaelimishana, lakini ni maagizo yale ya kawaida ya wanadamu, si neno la Mungu, si agizo la Mungu. Ndipo changamoto lilipo, kwamba si kwamba hao watu wameacha ibada, wanakuwepo. Nikasema ibada ya kweli mbele za Mungu ni ile ibada inayotoka kwa moyo mtiifu na wa dhati.
inayoendana na mapenzi ya Mungu. Ni ibada inayoendana na mapenzi ya Mungu, inahusisha kumtukuza Mungu. Watu hao wamekusanyika kwa mioyo yao ya dhati, wanamtukuza Mungu, lakini pia wanamheshimu Mungu kuwa ni Baba, wanamheshimu na pia wanamwomba kwa upendo na utiifu. Ndani yao wamejaa upendo. Watu hao ndani yao wamejaa upendo na utiifu, wanatii yale wanayofundishwa, wanatii, wanakubali maelekezo yale ambayo Roho Mtakatifu akiwapa katika kusanyiko. Wakikusanyika pamoja, wanakubaliana na yale ambayo Roho Mtakatifu anawapa. Si wale wanaopinga kwa ndani, maana kuna wengine wanaweza wakawepo, lakini wanapinga yale ambayo Roho Mtakatifu anasema, wao wanapinga, hawatekelezi wala hawafanyi. Nisikilize, wana upendo na wana utiifu. Katika maandiko Biblia inasema ibada ya kweli haikamiliki tu kwa matendo ya nje. Chukua hizo point. Ibada ya kweli haikamiliki tu kwa yale matendo ya nje. Matendo ya nje ndiyo hayo ambayo nilisema huyu mtu unaweza ukamwona ameokoka, lakini matendo yake, lakini akiwa nje, lakini akiwa maeneo fulani, akikutana na marafiki zake huko nje, haonyeshi kama ameokoka, haonyeshi kama mtu wa ibada. Ibada ya kweli haikamiliki tu kwa matendo ya nje, bali inahusisha mabadiliko ya ndani ya moyo, mabadiliko ya ndani ya moyo na nia ya mtu. Lazima ibada iguse nia ya mtu ya ndani. Mfano ni mzuri wa ibada ya kweli ni kumwomba Mungu kwa roho na kweli, kama alivyosema Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 4:24. Kwenye Yohana 4:24, andiko hili limefundishwa sana na limehubiriwa maeneo mbalimbali. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye, inapaswa hao watu kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Imetupasa wana wa Mungu tumwabudu Baba kwa roho na kweli, si katika mazoea, si katika kujua. Ni ile hali ya ndani, utiifu wa ndani, upendo wa ndani, unamwabudu katika roho na kweli. Ni hali ya ndani. Ibada itoke kwenye ile nia ya mtu ya ndani, kama Yesu alivyoelekeza. Hii ina maana kwamba ibada inapaswa kuwa ya kina. Ibada inapaswa kuwa ya kina. Kuhudhuria kwetu katika nyumba ya Mungu hivi, ibada yetu itoke kwenye kina cha moyo wa mtu, sio tu kwa maneno, bali pia kwa matendo na hali ya moyo. Hali ya moyo. Tunasogea kipengele kingine. Ibada ya kweli mbele za Mungu inahusisha zaidi matendo pia ya nje, hata matendo ya nje. Watu wa nje watuone sisi ni watu tunaomwabudu Mungu katika kweli, katika kweli, kama vile kwenye eneo la ibada, kwenye sala zetu na kwenye uimbaji wetu, tunapoimba kwenye nyimbo zetu za sifa, watu waone watu hawa wamemaanisha, nyimbo zao zinatoka kwenye moyo ule wa kumpenda. Hawaimbi kama kuburudisha, hawaombi kama wanafiki ambao wanaweza wakakutana wakaomba wakapiga tu kelele kelele, Ibada yao wamemaliza, eti wameomba tayari wamemaliza, hawana muda wa kutulia kutaka kusikia Mungu anazungumza nao. Sala zao, nyimbo zao, hao watu wa kweli wanamwonyesha Mungu hata wanapokuwa katika uimbaji wao. Uimbaji wao unagusa mioyo ya watu, watu wanajawa na uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu analijaza kanisa, kwa sababu ibada hiyo imeenda katika roho na kweli.